Andika, maombi ya mkesha hutimiza ahadi zetu maishani. Maombi ya mkesha hutimiza ahadi zetu maishani. Maombi ya mkesha hutimiza ahadi zetu maishani. Hakuna kitu ambacho kina nguvu kama mkesha au kukesha. Kukesha kunafungua kila hatua ya malango ya haki katika maisha yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Rudia tena Zaburi 119 mstari wa 148.
Zaburi 119 mstari wa 148, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako.
Ili kuitafakari ahadi yako. Maombi ni kuweka ahadi mbele za Yesu. Maombi ni ahadi. Nikisema ahadi ni mfano wa mtu aliyeahidiwa kutendewa jambo fulani kwenye maisha yake. Sasa lile jambo kabla halijatokea au halijaonekana linakuwa ahadi. Kama vile ambavyo mtu anaweza kusema ninaahidi kumtolea Yesu kiasi fulani, au naahidi ya kwamba nikipata kazi mshahara wangu wote wa kwanza tamtolea Yesu, au naahidi Yesu akinipa mtoto, mtoto huyo atakuwa mwimbaji. Ziko ahadi mbalimbali ambazo mwanadamu anaziweka kwenye maisha yake kutokana na uhitaji alio nao. Sasa zile ahadi zinatimia kiwepesi kupitia maombi ya mkesha.
Amen.
Anga la usiku ni jepesi sana kupokea kile unachoomba. Ndio maana unaona hata Yesu mchana wote alikuwa akifundisha, alikuwa akihubiri, alikuwa akiombea. Na Biblia inasema kila ilipokuwa inafika jioni huenda mlimani kuomba. Na Yesu alikuwa akikesha mara zote na ni mara nyingi usiku. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hakunaga mkesha wa mchana. Huwezi kusema nimekesha saa ngapi mchana. Lazima mkesha uwe ni usiku. Magonjwa ya watu wengi sana yanaanzia usiku. Vita vingi vya kiroho vinaanzia usiku. Ndoto nyingi mbaya zinaotokea watu usiku. Kile kinachotokea mchana ni matokeo ya usiku. Ndio maana maombi ya aina mbili yana nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho: maombi ya kufunga na maombi ya kukesha. Hakuna kitu kigumu duniani kama kuacha kula chakula, kulinyima tumbo nini? Chakula. Hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama kuacha godoro na kukesha usiku. Na hivyo vitu vina nguvu sana katika maisha ya mtu ya rohoni. Faida yake ni kutimiza ahadi. Hata Yesu alipokuwa anahitaji kupata viongozi, tunamwona Yesu alitumia maombi ya mkesha kupata viongozi sahihi. Sema amen kubwa.
Amen.
Maana yake kiongozi Yeyote hasa wa kiroho au kiongozi wa kanisa lazima awe na tabia ya kukesha.
Amen.
Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13, soma pale.
Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata alipokuwa mchana, kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kila alichofanya Yesu hakikuwa kwa ajili yake. Hata wakati Yesu anateswa, hakuteswa kwa ajili yake. Aliteswa kwa ajili yetu. Hata wakati Yesu anaomba, haimaanishi alikuwa anatafuta upako. Alituonyesha njia za sisi kupata upako. Sema amen kubwa.
Amen.
Tunamwona Yesu anakesha usiku katika kuomba, na mchana anachagua, na aliwaita wanafunzi, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Sasa hawa ni watu ambao walikuwa wanakesha nao. Walipokesha mchana akawateua kuwa viongozi.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa utaona nguvu ya kanisa ipo kwenye mkesha. Kukesha ni jambo kubwa linalowakilisha maisha yako ya rohoni. Zaidi ya yote, ukiona mtu anaweza kukesha, anaweza kukesha usiku kucha, utatambua ya kwamba roho yake inakuwa na nguvu, anapokea nguvu za rohoni kupita kawaida.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata mwanafunzi anaweza kukesha, maana yake anaweza hata akasoma usiku bila kusinzia. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Si kwamba watu hawana nguvu za kukesha, ila hawana nguvu ya roho ya kukesha kwa ajili ya Yesu. Ndio maana mtu anayekesha amefananishwa na mtu aliyekaa duniani miaka 1000. Miaka mingapi? Biblia inasema kesha moja la usiku ni sawa na miaka 1000. Maana yake mtu anayependa maombi ya kukesha lazima maisha yake yawe marefu sana duniani. Zaburi 90 mstari wa 4, soma pale. Zaburi 90 mstari wa 4, nisome pale. Zaburi 90 mstari wa 4.
Zaburi 90 mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku.
Ni kama kesha la nini?
La usiku.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
1000.
Miaka 1000 ni sawa na kesha moja la usiku. Sema amen.
Amen.
Waibrania sura ya 13 mstari wa 17, soma pale. Waibrania sura ya 13 mstari wa 17. Nisome pale.
Waibrania sura ya 13 mstari wa 17 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Maana wao ndio wanaotoa hesabu ili kutimiza ahadi Yesu alizokuahidia. Lazima utoe hesabu, umekesha mara ngapi kwa ajili ya hiyo ahadi mbele za Yesu. Sema amen kubwa.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinabeba baraka kama kukesha. Watu wengi, hakuna mtu ambaye hapendi watoto wake, au hakuna mtu ambaye hataki watoto wake waishi miaka mingi au maisha marefu. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanapenda watoto zao, watoto wake?
Amen.
Hata kama una watoto, una mtoto, wangapi wanapenda mtoto wake?
Amen.
Hata kama una mtoto, wangapi anapenda kizazi chake au uzao wake?
Amen. Amen.
Mwanaume ana uzao, mwanamke ana kizazi. Umeelewa tofauti? Eh? Uzao anao mwanaume, kizazi anacho nani? Mwanamke. Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo kama unapenda uzao wako na unapenda kizazi chako, uwe mtu wa kukesha.
Amina.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19 inathibitisha pale. Nisomee. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Soma.
Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana Yesu, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo na kila njia kuu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kukesha ni utumishi. Mtu mwenye tabia ya kukesha anachukua nafasi ya malaika. Anachukua nafasi ya nini?
Ya malaika.
Ya malaika. Kwenye madhabahu kuna malaika wanaokesha ambao wewe huwaoni. Siku zote huwa wanalinda mahali pale watu wanapoabudu. Ndio maana uwepo wa madhabahuni sio uwepo wa kanisani. Uwepo wa madhabahuni una nguvu kuliko uwepo wa nyumba yako.
Amen.
Ni sawa na mtu ambaye amelogwa na wachawi au ametupiwa roho ya mauti. Akienda hospitali yenye mochwari ni rahisi kufa zaidi, kwa sababu anga linasaidia. Anga linafanya. Hospitali yote yenye mochwari ina nguvu ya anga la mauti zaidi kuliko hospitali isiyokuwa na mochwari, kwa sababu ile anga linasaidia. Ukija madhabahuni, kwa nikupe siri, kitendo cha kuja madhabahuni, hata kama hujui kuomba, ili mradi umefika eneo la madhabahuni, anga linakusaidia.
Amen.
Hakuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Anga linakusaidia kwa sababu tayari madhabahu ina anga la uzima na amani juu ya maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapokuja tu madhabahuni, hata kama hajui kuomba, madhabahu inamsaidia, inamtetea. Ni sawasawa na mtu ambaye sio mlevi lakini yuko baa. Utakuta anajilazimisha kutokunywa pombe, lakini anga linamlazimisha. Asuka, umenielewa? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mahali watu wanapokunywa labda gongo kwenye kilabu, wanaenda wanakunywa gongo. Wewe sema mimi sinywi gongo, lakini huo unahudhuria tu, unafika unakaa.
Jaribu kufanya hivyo mwezi wote, utajikuta tayari umeshakunywa gongo bila kujua ulianza lini, kwa sababu anga linasaidia.
Ndio.
Ndio maana maombi ya madhabahuni ni tofauti na maombi ya nyumbani kwako. Na wengine huwa wanajiuliza, mbona nikiwa madhabahuni naomba sana? Ni kweli kabisa, hujakosea, kwa sababu madhabahuni ndio mahali ambapo anga linakusaidia. Ukifika tu nyumbani unaanza kukumbuka makwazo ya mume wako, unakumbuka vikoba, unakumbuka si shangazi yako alikwambia nini. Kwa hiyo ukifika tu nyumbani kwanza umeshavurugika tayari, unaanza kuwaza tofauti. Lakini ukija madhabahuni tayari anga linakusaidia kuwaza vya rohoni.
Amen.
Ndio maana ya kuambia watu, hata wakati mtu unaumwa, hata wakati mtu unajisikia vibaya, hata wakati mtu amekosa amani, akimbilie madhabahuni. Anga litamsaidia. Hata kama hajui kuomba, anga litamsaidia.
Amen.
Kwa sababu tayari eneo hili lina uwepo, lina pumzi ya Yesu. Kwa mtu lazima apokee. Sasa unapokuja kukesha, maana yake unapokea maradufu, mara mbili zaidi. Sema amen.
Amen.
Rudia tena Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19 pale.
Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Inuka ulalamike usiku, usiku, mwanzo wa makesha yake.
Ulalamike mwanzo wa makesha yake.
Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana Yesu.
Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana Yesu. Huu ndo uso wa Bwana Yesu. Uso wa Bwana Yesu huko mbinguni. Uso wa Bwana Yesu ni madhabahu. Ngoja nirudie hapo. Uso wa Bwana Yesu ni madhabahu. Uso wa Bwana Yesu ni madhabahu. Uso ni uwepo. Uso ni nini?
Ni uwepo.
Uso ni nini?
Ni uwepo.
Ni uwepo. Endelea.
Umwinulie mikono yako
Umwinulie mikono yako
kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa.
kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa. Kwa maana nyingine, maombi ya kukesha yanaondoa njaa, yanaondoa umasikini, yanaondoa magonjwa. Hata ameni yako ikiwa ndogo, lazima utafunguliwa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ongeza ameni kubwa.
Amen.
Malizia.
Mwanzo wa kila njia kuu.
Mwanzo wa kila njia kuu. Hapo pazuri sana. Mwanzo wa kila njia iwa kukesha ndo mwanzo wa njia kuu.
Amen.
Unataka watoto wako wafanikiwe kielimu, ndo mwanzo wa njia kuu.
Amen.
Unataka kufanikiwa katika eneo la ndoa, ndo mwanzo wa njia kuu.
Amen.
Unataka watoto wako wabarikiwe, ndo mwanzo wa njia kuu.
Amen.
Una karama, una huduma, kukesha ndio mwanzo wa kila njia iliyo kuu ya mafanikio yako.
Amen. Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana kukesha kunaambatana na maombi. Kunaambatana nini? Na maombi. Ndio maana hata sifa ya bawabu ni mtu anayekesha.
Amen.
Ndio maana ya bawabu, mtu anaye, hata ukitaka kuwa bawabu ni rahisi tu, anza kukesha, utakuwa na sifa ya kuwa bawabu.
Kesho. Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Marko 13:34 nisomee pale. Marko 13:34 nisomee pale.
Marko sura ya 13 mstari wa 34, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe.
Amemwamuru bawabu afanye nini?
Akeshe.
Akeshe. Kwa sifa ya mtu kuwa bawabu ni kukesha.
Amen.
Kukesha kunaongeza nguvu za rohoni. Kiongozi au mtumishi anayependa kumtumikia Yesu lazima awe na tabia ya kukesha.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sio kazi rahisi kukodoa macho usiku kucha ukimwabudu Yesu madhabahu. Jua ya kwamba unapofanya hivyo kuna kitu kikubwa kinaongezeka ndani yako. Jioni ya leo niko tayari kukuombea Yesu akupe roho ya kukesha.
Amen.